Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, kinachohitajika kutoka serikalini ni dhamira ya kisiasa ya kutatua haya matatizo. Dhamira tu. Kwa nini ninasema hivi? Mheshimiwa Spika, unakumbuka miaka 4 iliyopita nilileta hoja binafsi bungeni hapa. Hiyo hoja binafsi pamoja na mambo mengine ilikuwa inahitaji mambo mawili makubwa. Lengo lilikuwa ni kuvuruga ama samani kutatua hii mivurugano ambayo inatokea sasa hivi na ambayo imekuwa ikitokea miaka kadhaa iliyopita. Tulisema kwanza, serikali isitishe kugawa maeneo kwa wawekezaji wakubwa wa ndani na wa nje ili tufanye tathmini ya ardhi tulionayo mkononi, land auditing. Tukifanya tathmini tutajua mfugaji ana nini, mkulima ana nini, mwekezaji wa nje ana nini, mwekezaji wa ndani ana nini, raia wa kawaida wana nini. Leo ni mwaka wa nne. Leo ni mwaka wa nne, hakuna kilichofanyika. Serikali ilienda kufanya utafiti, ilivyoenda kufanya utafiti, kibaya zaidi, badala ya kwenda kufanya tathmini ya ardhi, aliyekuwa waziri akaenda kukagua mashamba yaliyopo. Matokeo yake ni kwamba leo gharama za serikali zimetumika, akatumia ndugu zake kuwaingiza kwenye taasisi husika, pesa zimetumika, hakuna taarifa zilizo sahihi. Tukasema pia waende, mapendekezo ambayo kamati teule tena inapendekeza, waende kuangalia ni kwa kiwango gani vijiji vyetu vimekiuka sheria namba 5 ya ardhi ya mwaka 99, kwa sababu serikali za vijiji zinatoa maeneo kwa kiwango kikubwa kuliko hata mamlaka yao ya kisheria. Tukasema wakithibitisha yale maeneo yote yaliyotwaliwa kinyume na sheria yarudishwe. Hakuna kilichofanyika. So, Mheshimiwa, tunachozungumza hapa kuwe na dhamira, kwa sababu tunakoelekea kunatisha. Juzi kamati ya mambo ya nje kwa mara ya kwanza ukurasa 21 wamezungumzia wimbi la uwekezaji katika ardhi ya Afrika na unyakuaji wa ardhi. Bunge la Afrika linajadili haya mambo mwaka 2012, 2014, baada ya sisi tumetoa hoja miaka 4 iliyopita. Leo pamoja na mapungufu, na nataka waziri wa ardhi anisikilize kwa makini. Ukisoma hotuba zangu za miaka 4 ulikuwa hata uhitaji kusoma taarifa kamati teule. Yaani nimeumiza kichwa, watu wanafanyia thesis ya PhD, lakini nyewe mmekaa kati. Pamoja na mapungufu ya taarifa ya serikali, imeonyesha kwamba kwa wastani, kwa hayo mashamba yaliyofanyiwa utafiti, kwa wastani raia wa kigeni wanamiliki shamba lenye ukubwa wa ekari 6,302 kwa wastani, raia wa kigeni. Wakati huo huo raia wa Kitanzania kwa wastani anamiliki ekari 280. Shame. Sasa leo tunazungumza hapa, kiswali linakuja, hivi watekelezaji tuna dhamira toka moyoni? Taarifa ya serikali inaonyesha maeneo ya Dakawa kwa mfano, watu waliotumwa na serikali yenyewe wameshindwa kwenda kupata taarifa sahihi kwenye mashamba 28 makubwa, kwa sababu hayo mashamba yanamilikiwa na vigogo. Sasa leo uende umkute, kwa mfano, natoa mfano, Lowassa baba ana shamba, Sumaye ana shamba, Mkapa ana shamba, Lukuvi ana shamba. Hivi tutakuwa tuna dhamira ya dhati? Nimesema kwa mfano Lukuvi, naona unanyanyuka nyanyuka, inawezekana unao. Kwa sababu tumeambiwa hapa